Na hayo baada ya Rais William Ruto kukutana na wazee wa vijiji kwenye ikulu hapa jijini Nairobi jana Jumanne, wazee waliopigania uhuru wa MauMau sasa wanataka ahadi za rais kwa wazee hao ziweze kutekelezwa kikamilifu. Wakizungumza na waandishi wa habari mjini Thika, wazee hawa wamekariri umuhimu wa wazee wa vijiji kwenye uongozi wa mashinani, kutambuliwa kwa uongozi wa wazee wa vijiji na serikali kuu, ambapo wamesema kutaimarisha uongozi wa mashinani na kuleta mshikamano kati ya wananchi na serikali. Miongoni mwa ahadi zilizotolewa na rais Ikuluni kwa wazee wa vijiji ni pamoja na kupewa bima ya matibabu chini ya bima ya afya ya SHA, simu za kisasa na kupewa shilingi 3,000 kila mwezi.
Shughuli ya kusaidia serikali ya village elders inakuwaga muhimu sana, kwa sababu sisi ndio ama hawa ndio wanajua kutoka huko chini. Ikiwa ni neighbor wangu ninamjua vizuri, akisema anakuaga na mambo hii, mimi namtambua, namjua kabisa, ama ananitambua mimi. Kwa hivyo huwezi ukadanganyana, na hawa ni watu muhimu sana kwa serikali. Ni kazi nyingi sana wanasaidiaga serikali. Kuna makesi wanafanyia huku kijijini, ikiwa ni ya nyumbani, ikiwa pengine ni ya mipaka ya shamba.
Mimi nataka kuunga mkono ile yote imetendwa jana. Sana sana president amepitisha hao watu watapewa kamshahara, watapewa masimu ya kuwasiliana na serikali na walipiwe SHA. Kwa hivyo naunga mkono hiyo kikundi sana na hiyo na serikali vile imepitisha.
Objectives number 2 ni kudocument ile indigenous knowledge ambao wale wazee wako nao. Kwa sasa tunaona ya kwamba wazee hao wanakufa na hiyo knowledge. So hawa body watatusaidia sana ili kuweza kupata ile historia kamili kutoka mashinani.